Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kuhusu kitabu cha Mathayo 24 kwa mstari wa 40. Mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Hayo ni maneno ya Yesu aliyoyazungumza kwa mitume wake. Maneno ya Yesu kuwa mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa yanakuja kabla ya maonyo yake kwa watakatifu katika kanisa. Tusomapo katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake wa 42 kwa 44, anasemaje? Kesheni basi, kwa maana amjui ni siku ipi atakayekuja Bwana wenu. Ametamani kuliambia kanisa likeshe, kwa sababu hatujui siku na saa ambapo Bwana atakachokuja kulichukua kanisa. Kwa maana hiyo, Wakristo wanaambiwa wakeshe kwa kila muda na kila dakika. Tuombe pasipo kukoma, tutende mema pasipo kukoma, kwa sababu Yesu atakuja kulichukua kanisa lake. Kanisa ni nani? Kanisa ni mioyo yetu ambapo inamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, si jengo. Jengo ni nyumba ya kawaida, lakini kanisa ni yule moyo unaokubali na kukiri na kwa ulimi wake ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wake. Tutazamapo katika mstari wake wa 43 unasema nini? Biblia inaimba, Agano Jipya linasema, linajibu, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Ina maana sisi tulio ndani ya Yesu, tulio ndani ya makanisa au ndani ya madhehebu, tukeshe bila kukoma, kwa sababu mwenye nyumba angejua ya kwamba mwizi atakuja kumwibia, asingelala, angekesha macho ili mwizi asimuibie. Nasi kama Wakristu, nasi kama wanakanisa tukeshe kwa maombi ili Yesu atukute tuko imara, atukute tuko salama, mioyo yetu imetakasika, ili atunyakue pamoja sisi wa bibi harusi wake, atunyakue twende kukaa naye peponi muda wa siku kadhaa kwa kupewa taji. Ndugu Mkristo, natamani nikupe hiyo andiko. Somapo 44, kitabu ni Mathayo sura yake ya 24 na mstari wa 44 unaimba, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu atakuja kulichukua kanisa. Ina maana tumeonywa, Yesu ametupa maono.